Vipi ndugu yangu?
Tulia. Tulia.
Naona leo umekula kanzu kali ndugu yangu.
Huu mwezi mtukufu ndugu yangu. Sasa tusipobadilika na kupendeza katika mwezi kama huu, tutabadilika lini?
Kweli ndugu yangu. Yaani huu mwezi unabidi tubadilike kweli yani ndugu yangu. Hasa huu mwezi wa Ramadhani. Isitoshe sisi vijana bwana tuna mambo yetu magumu sana ndugu yangu tunafanya. Yaani hasa siku za Ramadhani kama hizi inabidi tufanye ibada kwa wingi sana ili Mungu aweze kutujalia neema ndugu yangu.
Sawa sawa bwana. Jazakallahu khaira. Yaani haya maneno unayoyasema kiukweli nahisi ndugu yangu leo wewe umeamka na saumu kama nilivyoamka nayo mimi ndugu yangu.
Hapana ndugu yangu, nina udhuru ndugu yangu, sijafunga.
Udhuru? Udhuru gani? Hebu kuwa serious basi ndugu yangu. Wewe una udhuru na ni mtoto wa kiume kabisa unasema una udhuru. Haya na dada zetu wasemeje? Hebu badilika bwana. Huu ni mwezi mtukufu. Umefika, mnatakiwa mfunge au tunatakiwa tufunge. Lakini wewe umeng'ang'ana na udhuru. Udhuru gani?
Ndugu yangu, unakuwa na maneno makali sana ndugu yangu.
Sio maneno makali. Muda mwingine tunatakiwa tuelekezane. Huu ni mwezi mtukufu ndugu yangu. Miezi 11 tumekula. Huu mwezi mmoja tu umeingia, tunatakiwa tujipinde. Lakini wewe unasema una udhuru.